Akizungumza katika maandalizi ya uzinduzi wa mpango huo, Askofu Mkuu wa PAG Tanzania Dr. Daniel Awet amesema kwa mwaka huu 2021 kanisa limeandaa mpango mkakati utakaosaidia katika kuongeza kasi ya upelekaji wa Injili.
Kanisa letu la Pentecost Assemblies of God Tanzania kwa mwaka huu ndiyo limeanza mpango mkakati, imetengeneza mpango mkakati ambao una faida kubwa katika mashirika yote. Mashirika au dhehebu au taasisi isiyokuwa na mpango mkakati haiwezi kuwa na maendeleo yoyote. Kwa hiyo sisi tumeanza kuwa na mpango mkakati kwa mara ya kwanza katika dhehebu letu. Kwa hivyo basi, katika huo mpango mkakati tuna maeneo 10 ya muhimu, maeneo 10 ya mpango mkakati, na tuna malengo 13 katika huo mpango mkakati. Natoa wito kwa viongozi wote wa kanisa la Pentecost Assemblies of God Tanzania, wachungaji, maaskofu pamoja na washirika, wa uchukue mpango huu mkakati kama wa kwao.
Mkurugenzi maendeleo ya jamii kanisa la PAG Tanzania Gertrude Abel Majaliwa amesema mpango mkakati huo utakuwa na tija kubwa kwa maendeleo ya kanisa.
Ninaamini ya kwamba ni wakati umefika wa kufanya mambo makubwa ili tuondokane na Ukristo wa mazoea na huduma za kimazoea katika PAG Tanzania. Jambo kubwa ambalo nimelifurahia katika mpango huu mkakati, ninaamini ya kwamba umetupa fursa ya kumtumikia Mungu, na hasa sisi kama wanawake tutakuwa na mchango mkubwa wa kuleta mabadiliko katika dhehebu na katika taifa la Tanzania.
Naibu katibu mkuu wa kanisa la PAG Tanzania Mchungaji Charles Kanyika, ambaye pia ni mchungaji wa kanisa hilo mjini Dodoma, amesema kwa sasa kuna jumla washirika 57,000 na katika mpango mkakati wa miaka 10 ni matarajio kufikia washirika 580,000.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mpango mkakati ambao unazinduliwa siku ya Ijumaa, na katika mpango mkakati ni mpango wa miaka 10, na katika mpango huu wa miaka 10 tunatarajia kwamba kwa kuwa sasa tuna washirika 57,000, tunategemea kwamba kwa muda wa miaka 10 tuwe na washirika 580,000.
Mkurugenzi wa elimu na mafunzo PAG Tanzania Mchungaji James Kesanta, ambaye ni mwenyekiti wa mpango mkakati wa miaka 10 wa kanisa hilo, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo mpango mkakati ni wa muhimu sana katika dhehebu lolote. Dhehebu ambalo halina mpango mkakati haliwezi kutimiza mambo makubwa ambayo wanatamani yafanyike. Na mpango mkakati ndio unaotoa hamasa kwa washirika. Bila mpango mkakati washirika hawana hamasa. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba PAG kuna hamasa kubwa sana. Viongozi wana hamasa, washirika wana hamasa, kila mtu ana hamasa ya kutamani kutekeleza huu mpango mkakati. Mpango mkakati una maeneo 10, lakini pia una malengo 13 ambayo tumeainisha katika mpango mkakati. Mojawapo ya eneo kubwa ambalo tumeliweka ni eneo la elimu. Elimu tumesema kwamba tutazingatia elimu ya Biblia, lakini pia na elimu isiyo ya Biblia.
Kauli mbiu ya mpango mkakati wa miaka 10 wa kanisa la PAG Tanzania ni wakati wa mambo makubwa, inua uangaze.